Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika bwana mtume anatuambia kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anna nabiyya, ilivyo bwana mtume, kana ilikuwa yeye usali akiswali fi Ramadhan, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, 20 rakatan, raka 20 sawa, za tarawih raka 20. Kwa hiyo wala usibabaishwe na mtu anayekuambia ilikuwa inaitwa swala gani. Ni swala hii hii ya tarawih 20 raka. Kwa hiyo jina halibadilishi uhalisia wa ibada. Ingawaje ni qiyamu laili kwa jina lingine, sawa, katika Ramadhani, qiyamu Ramadhani, sorry, qiyamu Ramadhani ndio watusama salat qiyamu Ramadhani bi salati tarawihi, wakati mwingine kwa sababu kuna maelekezo, yeyote anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani waqama, kisha akasimama kuswali swala ya Ramadhani. Sikiliza wewe. Kwa hiyo akija mwenda wazimu yote akasema ilikuwa inaitwa swala gani? Ilikuwa swala gani? Qiyamu Ramadhani ndio ilikuwa inaitwa hivyo, kwa sababu tunaambiwa hivi, yeyote anayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha akasimama kwa ajili ya kuswali swala ya Ramadhani, ndiyo waqamaha, sawa, ghafara Allah ma taqaddama au ghufirat, kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo masahaba wamekuja wameita tarawihi kwa sababu gani? Kwa sababu ni salatun tawila dhatu rakaatin adida, sawa, yastarihu fiha almusalluna. Ndio tarawihu, kwa maana ya kwamba, na ndio maana sahibu wa Lisanul Arabi anasema atarawihu, sawa, ni jamu tarwiha wa hiya almarratu alwahida min arraha. Anapumzika mtu baada ya raka 4 anaendelea tena. Mfano wa taslimatu min salami wa tarwiha fi shahri Ramadhan, unatoa salamu baada ya raka 4 unaendelea. Ndio maana ikaitwa tarawihu, kwa maana ni raka zaidi ya 11. Ni jamu. Tarawihu ni jamu ya mufradi wa tarwihatu. Tarwiha ni raka 4 unatoa salamu, zikishakuwa 2 tarwihatani raka 8, zikiwa nyingi ni tarawihu, kwa maana si 8 tena, kama ambavyo wanaburuza mawahabi hapa. Unaelewa eh?